Tunaanzia huko nchini Afrika ya Kusini. Hatimaye rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa akataa rapa AKA kuzikwa mazishi ya kitaifa. Vyombo vya habari vya Afrika ya Kusini vimeripoti kuwa gavana wa serikali ya Gauteng Panyaza Lesufi amemwandikia barua Rais Ramaphosa ombi msanii huyo kuzikwa kama mtu mwenye mchango mkubwa katika jamii, hivyo apewe heshima ya kitaifa. Gavana Panyaza hakuomba fedha za serikali zitumike kwa ajili ya mazishi, bali jeneza tu la rapa huyo lifunikwe kwa bendera ya taifa pamoja na muda mchache wa bendera kupepea nusu mlingoti kwa heshima ya rapa huyo. Rapa Kiernan Forbes AKA aliuawa kwa kupigwa risasi nje ya mgahawa Februari 10, ikiwa ni muda mchache kujiandaa kusherehekea siku yake hii ya kuzaliwa. Ni taarifa kutoka huko nchini Afrika ya Kusini. Hatimaye rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa akataa rapa AKA kuzikwa mazishi ya kitaifa. Na katika hatua hiyo hiyo, familia yatangaza kuachia albamu ya mwisho ya rapa AKA Februari 24 mwaka 2023. Timu ya rapa AKA kwa kushirikiana na kampuni ya kusimamia kazi za sanaa yake Sony Music Entertainment The T Effect zimepata baraka za familia ya Jad Forbes kuachia albamu kama alivyopanga yeye mwenyewe. Mkurugenzi mtendaji wa Sony Music Africa Sean Watson alisema, mioyo yetu imevunjika, tumepoteza mtu tuliyempenda kama mwanafamilia ya Sony. Tunapitia kipindi hiki kigumu cha maombolezo, tunamwombea wapendwa wake, mashabiki na makers. Kabla ya albamu tayari Februari 17 mwaka 2023 umetoka wimbo mpya unaoitwa Company alioshirikishwa mtayarishaji wa rafiki wa AKA Kindo Minant ambaye alitayarisha mdundo wa Fela in Venice uliokuwa kwenye albamu ya Touch in My Blood. Na taarifa kutoka huko nchini Marekani, hatimaye familia yasema Bruce Willis ana changamoto ya afya ya akili. Star huyo aliyetamba katika filamu nyingi zikiwemo Die Hard, The Sixth Sense na Armageddon anasumbuliwa na ugonjwa wa frontotemporal dementia unaofanya kupoteza kumbukumbu na ufahamu wa mambo mengi. Imeeleza kinachosumbua Willis mwenye umri wa miaka 67 ni mwendelezo wa hali inayomtokea mwaka 2022 ya kukosa uwezo wa kuzungumza na kuelewa lugha, aphasia. Aidha, familia imesema hakuna tiba ya moja kwa moja kwa mgonjwa wao, lakini wameamua kuweka wazi ili kuongeza ufahamu kwa jamii kuhusu changamoto za magonjwa ya afya ya akili. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye familia yasema Bruce Willis ana changamoto ya afya ya akili. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane wakati mwingine. Shukrani sana.